Basi ngoma inaanza, hudada jina lake anaitwa Folake. Basi dada ameshagundua mme wake nasikia huaga na mchiti kinoma, unaambiwa. Huyu dada Folake basi akaona leo usintanie. Hudada anaamua kuja kujificha kwenye buti ya gari yake, alafu amekamata bonge moja la mlungu, unaambiwa. Folake ileo anahitaji kwenda kumkamata mme wake anavyoenda kuchepuka. Basi dada amekaa na bonge moja la mlungu kwenye buti ya gari, unaambiwa. Basi mme wake ni mshikaji mmoja anaitwa Jerry. Kumbe mshikaji huaga anamchiti mke wake na udada mmoja anaitwa Emily. Mara ghafla leo basi dada Folake anakuja kumshuhudia mme wake yupo na huyu dada Emily hapo ofisini, na huyu dada Folake kavurugwa kinoma, alafu anakuja kuwafuma. Oya, alichokifanya huyu dada Folake ilikuwa sio poa. Mimi najua una hamu ya kutazama huu mchezo mzima. Cha kwanza, embu subscribe channel, alafu karibu kuutazama mchezo mzima mzee, manake ni noma mingi sana. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name Dim, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni vibe mingi sana. Na dondosha comment yako, changia topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie eti ni sehemu gani ya mwili wako ambayo ukitazama hivi unaona come on, Mwenyezi Mungu kiukweli sehemu bana kaumba hiki kiungo, Mwenyezi Mungu bwana kanipendelea kinoma. Yani ni kiungo gani ambacho kwenye mwili wako unaona kabisa Mwenyezi Mungu bwana hapa kanibariki, yani hapa Mwenyezi Mungu katisha kinoma. Na mimi binafsi bana, ni nini ambacho nikikiona kwenye mwili wangu naona kabisa Mwenyezi Mungu hichi kitu bana kanipendelea nini bana, come on. Da, mimi upande wangu bana, kiungo ambacho naona kabisa ni noma, yani Mwenyezi Mungu hichi kitu kanipendelea kweli kweli bana, mimi ni ubongo wangu, kwa namna jinsi ambavyo nafikiria vitu pia, kwa namna jinsi ambavyo nafikiria vitu pia kwa mtazamo chanya, naona kabisa Mwenyezi Mungu hapo kwenye ubongo wa ise, hapo kanipendelea kinoma, yani katisha kinoma. Wewe kwa upande wako ni kiungo gani ambacho kwenye mwili wako ukikitazama unaona da, Mwenyezi Mungu hapa katisha, yani Mwenyezi Mungu hapa kanifanyia unyama mingi sana? Unajua, dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya mjengo mmoja hivi wa kitajiri. Kuna hudada mmoja, hudada yeye kalala kinoma, hata ajali kuhusiana na mmewe. Hudada jina lake anaitwa Folake. Basi mme wake akaa anakuja anapigizana makelele kinoma na mke wake, kwa nini mke wake hajamwandalia chakula mshikaji? Lakini hudada Folake basi akawa mkali kinoma kwa mmewe, anamwambia nenda kaiambie michepuko yako ndio ikuandalie chakula, manake sasa hivi uwaga unachelewa kinoma kurudi, yani sasa hivi haujali kuhusiana na mimi. Basi huyu mshikaji jina lake anaitwa Jerry, akawa anasema mke wangu hamna shida, basi nitaenda kujipikia chakula mimi mwenyewe, hata sijali wala cha nini. Basi tunarudishwa nyuma ya filamu tujue hawa wawili kabla hawajagombana ilikuwaje. Basi alikuwa ni mazingira ya kujikoni, hudada Folake yuko anapika. Mara ghafla basi mume wake Jerry akawa anakuja, yani hawa wawili wanapendana kinoma, unaambiwa mahaba fulani hivi kama yote hakuna mfano. Basi Jerry pamoja na Folake wenyewe wakawa wana vibe tu. Mara ghafla basi mshikaji akawa anapigiwa simu na mshikaji basi akawa anakuja kumwaga mkewe kwamba mshikaji anahitaji kuelekea kazini, ameitwa kazini. Basi mke wake akawa anasema mbona leo ni Jumamosi, lakini mshikaji akawa anasema kuna dharura na shangaa tu mwenyewe nimeitwa. Basi dada Folake yeye akawa anajisikia huzuni kinoma, na mshikaji ndio vile akawa anajiandaa ile tayari kabisa kuondoka. Basi baada ya muda kidogo dada Folake akawa anapigiwa simu na rafiki yake. Rafiki yake basi akawa anamwambia Folake, Folake, kama mume wako amekuaga anaelekea kazini leo Jumamosi, ni muongo huyo, anaenda kukutana na mchepuko. Basi hudada Folake baada ya kusikia umbea yeye akawa anapata hasira kinoma, na bibi Folake basi ile akawa anakuja kuzama kwenye gari, bibi ile anawaza afanyaje. Basi baadaye bibie akawa anakuja anakamata huu bonge moja la mtwangio, alafu Folake anakuja kuzama kwenye buti ya gari ya mmewe kwamba mme wangu anavyoenda kuchiti hii leo mimi namfuma. Basi bana, masaa yakaendelea kusonga mbele, Jerry hata ajui. Basi Jerry akawa anakamata gari ile tayari kabisa kuelekea ofisini. Mara ghafla basi mume wake akawa anapita isemu, walinzi wanahitaji kukagua hii gari. Basi walinzi wakawa wanakagua mpaka kwenye buti ya gari ya mshikaji. Mara ghafla wanakuja kuona hapa kwenye buti kuna huyu dada. Basi Jerry ile kuja kutazama, ha, kumbe ni mkewe. Sasa inakuwaje mke wake tena kapanda kwenye buti ya hii gari? Basi mshikaji Jerry akawa na mind kinoma, unaambiwa. Manake mshikaji alikuwa anaonekana kama vile kamteka nyala udada.
Basi Jerry akawa anakuja kurejea hapa nyumbani, anagombana kinoma na mke wake Folake. Kwa nini Folake kafanya vile mpaka umshikaji Jerry kaonekana kama ni mtekaji? Basi udada Folake akawa anasema, mume wangu, nimesikia kwamba unahitaji kwenda kukutana na mchepuko, ndio maana nikaa nimepanda kwenye buti ya gari yako ili niende kukufuma. Basi mshikaji Jerry akawa anakasirika kinoma. Basi siku ambayo inafuata udada Folake basi akawa anakuja kwa mpenzi wake ile anamuomba msamaha kinoma kwamba mpenzi wangu, ile nisamee basi, unajua nilikosea, nisamee eti baba chanja ile. Basi kweli bana, umshikaji Jerry yeye akawa anamsamee mke wake Folake. Alafu siku ambayo inafuata basi Jerry akawa anakuja zake huko kazini. Hapa kazini basi kuna huyu dada mmoja anaitwa Emily. Huyu dada basi anajitiaga kama vile ndugu yake na umshikaji Jerry, lakini huyu dada yeye ana shobo kinoma kwa umshikaji Jerry hapa kazini. Basi dada ndio vile akawa analeta tu shobo kwa mshikaji, mara ghafla ile kampiga kisi kwenye shati, yani huyu dada Emily. Basi dada yeye ana unyama kibao yani kwa umshikaji Folake. Basi udada Emily yeye ana shobo shobo tu, yani mwanaume mwanangu unaweza kujikuta hapa unaichapa tu. Lakini umshikaji Jerry basi akaa anavumilia tu, na udada leo huwezi kuamini kambusu pale kwenye shati, alama ya lips bado ipo. Basi majira ya jioni mshikaji Jerry akaa anakuja kurejea nyumbani kwa mkewe Folake. Mara ghafla Folake basi anakuja kushangaa mume wake Jerry leo ana lips hapa kwenye shati na hii lips ni ya kike. Basi mshikaji Jerry akaa anashangaa tu hata hajui kaitwa wapi, na udada Folake hapa nyumbani akaa mkali kinoma. Basi anaamini kabisa huyu mume wake itakuwa anamchiti. Basi Folake akawa anakasirika kinoma, unaambiwa. Basi mpaka siku ambayo inafuata bibia Folake akakasirika tu. Basi mshikaji akawa anamwamsha mke wake, hebu niandalie chakula niende kazini. Lakini Folake akawa mkali kinoma kwa mmewe kwamba nenda kwa mwanamke ambaye alikuwa anakupiga lips kwenye shati, huyo mwanamke ndio kamwambia kupikia chakula. Basi udada Folake akawa anagoma kabisa, hataki kwenda kumpikia chakula mmewe. Na mshikaji Jerry basi akawa anasema poa, fresh tu mwenetu, mke wangu sinagoma kunipikia, basi nitaenda kupika mwenyewe. Basi baadaye Jerry akawa anakuja kazini. Basi Jerry akawa anakuja kwa udada Emily, anampigia makelele kinoma kwamba dada Emily, jana umenibusu kwenye shati, alafu mke wangu pale nyumbani kashindwa kabisa kunielewa, alijua mimi nilikuwa nachepuka. Basi Jerry yeye akawa anagombana kinoma na udada Emily, kwa nini Emily kambusu mshikaji jana kwenye shati na mshikaji jana akapata msala kwa mkewe. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye udada Emily basi akawa anampigia simu udada Folake, na Folake basi akawa anazungumza na Emily kwamba unajua ile lips kwenye shati mimi nilikuwa namkumbatia tu Jerry kule kazini, na mimi na Jerry tunaheshimiana kama vile mtu na kaka, kwa hiyo usiwe na wasiwasi kabisa Folake, jana mume wako hajakuchiti, ila ni mimi tu kwa bahati mbaya kipindi ambapo nilikuwa namkumbatia basi ile lips ndio ikawa inabaki kwenye shati. Basi hudada Folake ile kwa shingo upande kinoma, basi akamuelewa huyu dada Emily. Basi majira ya jioni akawa yanafika na mshikaji Jerry manake ameshagombana kabisa na mke wake Folake. Basi mshikaji akawa anapika pika huku jikoni na udada Folake basi akawa anakuja kwa mume wake ile dada anaomba msamaha kinoma, unaambiwa. Basi Folake anamwomba Jerry amsamee kwamba Jerry, samahani, nilisema mume wangu unanichiti, kumbe hapana, basi ngoja nikusaidie kupika mume wangu. Basi baadaye hawa wawili hapa ndani ikawa ni fulu michezo tu msee. Hii leo wanacheza michezo, anasema jifunge kitambaa usoni, alafu utachagua nguo ambayo utachagua basi ndio nguo ambayo utavaa. Basi huwezi kuamini mshikaji kachagua dela la mkewe pamoja na hiki kitambaa cha kichwani, na huyu dada Folake basi huwezi kuamini kachagua kanzu ya mshikaji pamoja na shati ya mshikaji. Basi hawa wawili wakakubaliana kwamba kila mtu atashinda akiwa amevaa hivi hapa ndani. Basi hapa ndani ilikuwa ni vibe kama loto, unaambiwa oya, ka vibe fulani hivi, yani noma ilikuwa ni mingi sana hadi sio poa. Basi hawa wanandoa wawili wenyewe wakawa wanaendelea kufurahia tu hapa mjengoni. Basi Folake pamoja na Jerry sasa hivi hapa ndani wanafurahia hao. Basi Folake pamoja na Jerry hapa ndani wakawa wana vibe tu, huwezi kuamini wanapiga picha na siku zinaendelea kusonga mbele. Basi hii leo Jerry akawa anamwaga mke wake kwamba anahitaji kuelekea kazini. Basi mke wake na Jerry ile wakawa wanaagana agana ka vibe fulani hivi kama kote, yani wanafurahia tu hapa ndani. Basi huwezi kuamini masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi baadaye kweli Jerry akawa anakuja hapa kazini na akawa anakuja kukutana na huyu dada Emily. Huyu dada Emily yeye na Jerry wanachukuliana kama vile ni mtu na kaka, lakini hawa wawili hata sio ndugu. Lakini huyu dada Emily basi waga analeta sobo kinoma kwa mshikaji Jerry. Basi baadaye huyu dada Emily akawa anamwambia mshikaji Jerry kwamba sasa hivi basi tumlete msaidizi wangu na mimi, manake mimi Emily muda mwingine naweza nisiwepo, basi tumlete msaidizi mwingine ambaye atakuwa anatusaidia hapa kazini. Basi baadaye kweli wakawa wanajadili na udada Emily basi akawa Kuja kumleta udada mwingine. Huyu dada jina lake anaitwa Helen. Basi udada naye pia atakuwa msaidizi hapa ofisini. Basi huwezi kuamini masaa yakaendelea kusonga mbele. Basi baadaye Jerry yeye anakuja kurejea nyumbani akiwa na udada Helen ili aje kumtambulisha kwa mkewe kwamba udada ni msaidizi pale ofisini. Basi akaa anakuja huku jikoni kwa mke wake anamuelekeza, lakini mke wake Folake alikuwa mkali kinoma, unaambiwa. Folake hataki kabisa kusikia kwamba pale ofisini kwako una yule dada Emily unadai ya kwamba ni msaidizi wako, halafu umekuja kumleta na huyu dada mwingine anaitwa Helen. Basi ikawa unatokea bonge moja la utata, unaambiwa. Oya, basi ikawa inatokea bonge moja la noma hapa ndani. Udada Folake ye hataki kabisa kumuelewa mmewe, ukawa unatokea bonge moja la utata hapa mjengoni hadi sio poa. Folake akaa anamtimua kabisa udada Helen, hataki kumuona hapa mjengoni, na akaa anamtimua mmewe. Basi huwezi kuamini mme wake Jerry akaa ametoka nje na Folake kamfungia mlango akamwambia hii leo utalala huko huko nje kwa michepuko yako. Basi mshikaji Jerry akaa anasema mke wangu nifungulie mlango basi, lakini dada Folake akawa anagoma kabisa, anasema hii leo utaenda kulala huko huko kwa michepuko yako, hapa ndani ya kanyagi mtu mimi nakwambia. Basi mshikaji Jerry akawa anaomba msamaha kinoma. Basi huwezi kuamini mpaka majira ya usiku mzito udada Folake akawa anagoma kabisa kumfungulia mlango Jerry. Basi Jerry akawa anafunga safari, manake leo kafungiwa mlango. Jerry anakuja kwa msaidizi wake udada Emily. Basi baadaye Folake akawa anakuja kufungua mlango ili mshikaji Jerry aje kulala ndani na mkewe, lakini kumbe basi mshikaji Jerry amekuja kulala huku upande wa pili kwa dada Emily. Basi udada Folake akawa anaumia kinoma, manake mume wake hayupo. Basi na huku upande wa pili kwa Jerry, yeye amekuja kwa udada Emily. Basi udada Emily akawa anamletea sobo kinoma mshikaji Jerry kwamba unajua kama mke wako amekuzingua, wewe usijali, hapa kitu kwangu mimi utapata kila kitu mimi nakwambia. Lakini mshikaji Jerry yeye akawa hata hataki sobo, akasema kesho twende ukanisaidie kule kwa mke wangu, manake anahisi mimi nitakuwa nimelala kwa mchepuko. Basi kweli bana, siku ambayo inafuata basi Emily pamoja na Jerry wakawa wanafunga safari mpaka kwa udada Folake. Basi Emily akawa anasema usijali Folake, Folake jana Jerry amelala kwangu, kwa hiyo Folake usiwe na wasiwasi kabisa yani. Lakini Folake alikuwa mkali kinoma unaambiwa. Lakini udada Emily basi akawa anamtoa wasiwasi kabisa Folake kwamba unajua Folake usiwaze, Jerry huaga hakuchiti kabisa yani. Lakini Folake basi akawa mkali kinoma, hataki atakuelewa. Anamwambia udada Emily, kwa hiyo Emily jana umelala na mme wangu. Lakini Emily akawa anasema hapana, unajua Jerry kwangu mimi ni kama kakaangu tu. Lakini udada Folake basi akawa hataki kabisa kuelewa. Basi baadaye Emily akawa anazungumza na Jerry kwamba Jerry, huyu mke wako vipi, mbona hata haelewi? Basi baadaye bibi Folake akawa anakuja anatoka huku nje, anampigia simu mamake kwamba mama, mimi nashindwa kabisa kuelewa mume wangu Jerry, yani hata haeleweki. Jana ameenda kulala kwa udada mmoja msaidizi wake ofisini, udada anaitwa Emily, eti anakuja kuniambia yeye ni rafiki yake tu, anaheshimiana kama mtu na dada. Basi dada Folake akawa analalamika kinoma kwa mamake, lakini mama yake na Folake basi akawa anamwambia Folake, wewe kuwa mtulivu tu, Folake wewe kuwa mpole tu. Basi huwezi kuamini baadaye Folake basi kweli akawa anazama ile chumbani kwa mume wake, Folake anajibembeleza tu kwa mmewe. Basi Folake akawa anamwambia mmewe Jerry kwamba unajua kweli Jerry, mume wangu nilikosea, basi Jerry naomba nisamee mume wangu, yule dada Emily itakuwa ni dada yako kweli bana. Basi kweli hawa wawili hapa ndani wakawa wanaendelea kufurahia tu. Na siku ambayo inafuata Folake basi akawa anamwomba msamaha Emily kwamba Emily nisamee, nilikuwa nachukulia labda Emily umelala na mume wangu. Basi siku ambayo inafuata mjengoni kati ya Folake pamoja na Jerry wenyewe wanaendelea kuvibe tu kandoa fulani hivi kama moto. Oya, basi hapa ndani kati ya Folake pamoja na Jerry wanapikiana tu, ile wanasaidiana kupika, wanafurahia kinoma. Oya da, yani ilikuwa ni vibe mingi sana, unaambiwa unyama ni kama wote. Basi Jerry pamoja na Folake wenyewe hapa ndani kwenye ndoa yao sasa hivi ikawa ni full buruda tu, yani hawa wawili wanaenjoy kinoma hapa ndani. Oya, yani we acha tu. Basi siku ambayo inafuata Jerry akawa anakuja kazini. Basi leo Jerry akawa anazungumza na huyu msaidizi udada Helen kwamba udada Emily anakuja si muda mrefu, manake leo kachelewa. Basi kweli bana, masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye udada Emily akawa anakuja. Basi Emily akawa anazungumza na Jerry, lakini huyu dada Emily, huyu dada yeye huaga anajifanya ni ndugu yake na Jerry. Basi udada akawa analeta sobo kinoma kwa huyu mshikaji udada Emily. Basi ile akawa mara anamleteletea makisi mpaka huyu mshikaji Jerry kuna namna haelewi, yani udada kama vile kuna namna anaitaka hivi. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele. Baadaye mshikaji Jerry akawa anakuja kurejea kwa mke wake Folake. Basi wakirejea hapa nyumbani Jerry pamoja na mke wake Folake, hapa ndani ni furu buruda tu. Oya, basi hapa ndani ni utani kama wote, udada Folake anamtania kinoma mme wake. Basi Na udada Folake anajisikia buruda, anajisikia buruda mfululu, unaambiwa kavaibu fulani hivi. Oya, hapa ndani yani ilikuacha tu dada Folake anamchezea, anamtania kinoma mmewe yani. Basi siku ambayo inafuata huyu mke wake Folake, basi Folake huwezi kuamini leo hapa ndani akaa anajipodoa tu, ile tayari aende kumtembelea mmewe ofisini kama surprise. Basi udada Folake huwezi kuamini akawa anajipodoa kinoma hapa mjengoni, na basi baadaye akaa anakamata teksi ile tayari kabisa kuelekea kazini kwa mmewe. Mara ghafla basi dada Folake anakuja kuingia hapa ofisini kwa mmewe, anakuja kuona mmewe yuko na udada msaidizi wake Helen, alafu kama wawili kuna namna, kuna kitu walikuwa wanafanya hivi. Basi udada Folake unaambiwa alivurugwa kinoma. Folake aliwapelekea viganja viganja viganja. Oya, Folake alinipelekea mikono kwa mtu hapa, unaambiwa Folake leo alikuwa hacheki na yoyote yule. Basi Jerry baada ya kuona udada Folake kampigia kinoma wafanyakazi wake kule kazini, Jerry baadaye anakuja kurejea nyumbani, anamwambia Folake akamate kila kilichokuwa cha kwake. Basi Jerry akaa anamtimua kabisa Folake hapa ndani, anamwambia akamate kila kilichokuwa cha kwake aondoke. Basi udada Folake ile akaa anagoma, lakini mshikaji Jerry basi akaa anakamata gari anakuja kumpakia udada Folake. Basi anakuja kumkamata Folake na anakuja kumrejesha bibia kwa wazazi wake. Folake anakuja kurejeshwa kwa mamake, unaambiwa. Basi Jerry akaa anamwambia mamake na Folake, mtoto wako amekuwa ni mkorofi kinoma, amekuja kuniletea ugomvi ofisini, kanitia hasara. Sasa hivi basi mtoto wako Folake kaa naye hapa ndani, wewe mwenyewe mjengoni. Basi mama yake na Folake ile akaa anashangaa tu, mwanae Folake kafanya nini? Na basi mama akaa anaingiza mabegi ya mwanae ndani. Basi huko upande wa pili kwa mshikaji Jerry, Jerry akaa anakuja kurejea nyumbani na Jerry anakuja kutengeneza ukaribu mkubwa kinoma na udada Emily. Basi hawa wawili huwezi kuamini wanapikiana tu, wanapata chakula pamoja. Udada Emily akaa anaendelea kumfariji tu mshikaji Jerry. Basi baadaye Jerry pamoja na Emily ile wakawa wanakaa pamoja kabisa, na mshikaji Jerry yeye anamchukulia Emily kama ndugu yake tu. Basi wakawa wanaendelea kukaa pamoja, unaambiwa. Lakini udada Emily akawa analeta sobo kinoma kwa mshikaji Jerry. Basi ile wakawa wanapiga tisi pamoja, huwezi kuamini hawa wawili wakaendelea kuwa karibu kinoma kati ya Jerry pamoja na udada Emily. Jerry yeye anamchukulia tu udada kama vile ndugu yake, manake waga wanaheshimiana kinoma. Lakini udada Emily kumbe kuna jambo ambalo analitaka kwa Jerry. Basi huko upande wa pili kwa bibi Folake, Folake anaendelea kukaa na mama tu. Folake anamisi Jerry, lakini anajua kabisa Jerry alimfuma siku zile ofisini. Basi mama yake na Folake akaa anazungumza na mtoto wake kwamba unajua mwanangu, wewe usijali, mwanaume huwa hatakiwi kufuatilia, ulikosea sana kwenda kufuatilia ofisini. Basi huyu dada Folake akawa anajutia tu, akaa anamwambia mama, mama, sasa hivi mimi nitajitahidi kubadilika. Basi huyu dada Folake maskini ya Mungu, dada akawa na mawazo kinoma. Basi masaa yakaendelea kusonga mbele, huku upande wa pili kwa mshikaji Jerry, basi Jerry akiwa na udada Emily, Jerry anaendelea kuishi na udada kama ndugu yake. Lakini mara ghafla udada Emily akawa anamwambia Jerry, hebu tazama kwenye kamera, udada ambaye tumemwajiri pale kama msaidizi wetu mwingine Helen, Helen, tazama kwenye CCTV kamera kitu ambacho anakifanya. Kumbe udada Helen huwezi kuamini anaenda kutoa taarifa zako polisi, anahitaji kukuharibia kampuni yako. Basi Jerry akiwa anatazama hapa kwenye kamera akawa anaona kweli yule dada Helen anahitaji kumharibia Jerry. Basi siku ambayo inafuata mshikaji Jerry akiwa pakazini akawa anamuita bibi Helen. Basi akawa anamwambia Helen, yani bibi Helen, sisi tumekuajiri hapa, lakini bibi Helen wewe unaenda kuiripoti kampuni yetu kwamba inauza madawa ya kulevya. Basi da, huwezi kuamini mshikaji Jerry akawa anamtimua kasi bibi Helen. Lakini dada Helen akawa anasema hapana, mimi sijui na hiyo video kwenye CCTV kamera kama ya kutengenezwa. Lakini mshikaji Jerry basi akawa anamtimua kasi kabisa huyu dada Helen. Basi baadaye Jerry akawa anakuja kurejea nyumbani na Jerry anaendelea kuwa karibu kinoma na udada Emily. Basi wakiwa hapa ndani ile wanafurahia tu, wanacheza kamali huku anaendelea kupiga pombe. Kumbe udada Emily ye kuna kitu ambacho anakitaka kwa mshikaji Jerry na huyu mshikaji ajui. Basi udada leo alikuwa anautaka ule mchezo kinoma wakiwa wamelewa. Mara ghafla basi hawa wawili leo majira ya usiku, mshikaji Jerry akiwa kalala hajielewi, wanakuja kujikuta wanapelekeana mikuno kama ya Bruno Fernandes hapa ndani. Basi hapa ndani ikawa ni fulu miguno tu unaambiwa. Na mshikaji Jerry yeye kafanya hivi hata akiwa hajielewi kabisa, kalewa. Basi siku ya pili anakuja kuamka, mama yangu nimefanya nini tena na udada wakati tunaheshimiana? Eti kisa mnaheshimiana, mnaheshimiana. Kwa hiyo kama mnaheshimiana wewe ukajua haingii mwenetu, sio? Mwenetu anakuja kujishangaa kampelekea moto, kumbe dada wanaheshimiana. Basi Jerry alikuwa na mind kinoma unaambiwa. Kwa nini udada Emily amekubali wafanye hivi na Jerry? Basi udada Emily akaa naomba msamaha tu, anasema ilikuwa bahati mbaya jana nilikuwa nimelewa, mimi naomba tuendelee kuheshimiana. Alafu Jerry, mimi nilikuwa nakupenda kinoma, nilikuwa nahitaji kulala na wewe tu siku zote, hata unipelekee moto, hebu nisamehe ile Jerry basi. Basi Jerry akaa anakasirika kinoma, kwa nini kafanya hiki kitendo na huyu dada? Sasa mwenetu Jerry unakasirika nini yani? Huyu mwenetu waga uzulivi kao nini? Sasa unakasirika nini yani? Haya poa, wewe mwenetu umepungukiwa nini yani? Wewe umepeleka moto, wewe kausha babu.
Mwenetu jao kweli, baada ya kuvaibu anakasirika tena. Basi huwezi kuamini, lakini mshikaji Jerry akana kasirika kinoma, na mshikaji Jerry akana mtimua kabisa hudada Emily. Basi huku upande wa pili ni kwa hudada Folake. Basi Folake akana anazungumza na mama kwamba mama, mimi nimemisi kinoma Jerry. Sasa hivi mama, hebu nenda kanisaidie kuomba msamaha kwa Jerry na mimi sitamfuatilia tena Jerry. Basi huwezi kuamini, huku upande wa pili ni kwa mshikaji Jerry. Basi Jerry akana kuja kupewa taarifa na udada Helen. Basi Helen akana mwambia Jerry kwamba yule dada Emily ndiye ambaye kapanga kila kitu. Hata ile tukio kwenye CCTV kamera, kama mimi nahitaji kwenda kukuchoma kwa polisi, aliyefanya ile mipango yote alikuwa ni dada Emily, ili baadaye mimi nifukuzwe kazi na Emily awe na wewe, na Emily ndio kafanya kila kitu ili wewe muachane na mkeo. Basi huwezi kuamini, Jerry akaa anakuja kurejea hapa nyumbani anaumia kinoma. Kumbe huyu dada Emily ambaye ndio alikuwa anamuona kama ndugu yake, huyu dada Emily ndio alikuwa anamfanyia michezo mibaya kinoma umshikaji Jerry. Basi Jerry ile akaa anajilaumu tu kwamba nilikuwa namheshimu kinoma dada Emily, kumbe yule dada jao tu miayusho mitupu yani. Basi Jerry akaa anakumbuka jinsi ambavyo dada Emily alikuwa na ukaribu kinoma kwa Jerry, kumbe dada Emily yeye alikuwa na mipango yake. Basi Jerry akikumbuka ile anaumia tu, kumbe udada Emily alikuwa mjinga kweli kweli. Basi huku upande wa pili ni kwa huyu dada Folake akiwa na mama yake. Basi tayari wameshakamata mabegi, mama yake na Folake pamoja na Folake basi wanakuja kuzungumza na Jerry kwamba udada Folake basi anampenda kinoma mme wake na ile anahitaji kumwomba msamaha warudiane. Basi wakawa wanapiga simu kinoma, kumbe Jerry yeye alikuwa zake anafanya mazoezi. Basi baadaye Jerry anakuja kurejea nyumbani, akaa anamwona Folake amekuja kuomba msamaha. Basi kweli bana, Jerry yeye akaa anamkubalia mke wake kwamba sasa hivi wanarejeana. Basi siku ambayo inafuata mshikaji Jerry akaa anakuja hapa kazini. Basi akaa anashangaa hudada Emily amekuja kazini pamoja na Helen. Basi Helen akaa anasema kila kitu kwamba hudada Emily ndio ambaye alikuwa akimharibia Jerry, Emily ndio ambaye alikuwa jau kweli kweli, unaambiwa. Basi Jerry akaa anamtimua kazi kabisa udada Emily, hataki kabisa kumuona hapa kazini. Basi majira ya usiku udada Folake majira ya usiku akaa anatoka nyumbani anakuja kwa udada Emily. Folake akaa anamtia makofi kinoma udada Emily. Kwa nini Emily alikuwa anamwibia mume wake Jerry? Basi baadaye Folake akaa anakuja kurejea nyumbani kwa mmewe. Basi mume wake akaa anamuuliza Folake uliko wapi? Na Folake akaa anasema nilikuwa kwa dada Emily, nimemtia makofi udada Emily awe na adabu kudadeki zake. Basi huwezi kuamini Jerry pamoja na Folake sasa hivi wamesharejeana na hawa wawili wanapendana kinoma, unaambiwa. Basi kati ya Jerry pamoja na Folake sasa hivi hapa mjengoni ikawa ni full vibe tu. Hawa wawili basi wanafurahia kinoma. Hawa wawili basi sasa hivi wana vibe kinoma, ile wanapikiana tu. Kati ya Jerry pamoja na udada Folake wenyewe wanaendelea kupendana kinoma. Na udada Emily basi udada Emily akawa anakuja kuomba msamaha kwa Jerry, ili anasema Jerry naomba nisamee. Jerry mimi nilikuwa nakutamani kinoma tokea zamani. Jerry basi naomba nisamee. Jerry mi kweli nilikosea. Basi uweze kuamini huko upande wa pili kwa Jerry pamoja na Folake, hawa wawili wakawa wanafurahia tu. Na mara ghafla udada Folake kumbe tayari ana ujauzito wa umshikaji Jerry. Udada Folake si muda mrefu atakuwa na mtoto. Basi wakawa wanafurahia kinoma hapa mjengoni, ile wanakumbatiana wana vibe tu. Na basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Vipi, filamu unyama mingi ama filamu sio unyama mingi? Dondosha komenti yako. Na lakini pia hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na ile topic ambayo niliuliza. Weki upande wako unaamini ni kazi gani ambayo itakuwa ina laana? Kiukweli komenti ziko mingi sana, na komenti ya kwanza anaitwa Aisha Ramadhani anasema ni umalaya tu. Haya, big time kwa comment yako Aisha pia. Na comment ya pili anaitwa Mariam anaweka tu emoji za kucheka. Na comment ambayo inafuata anaitwa Constantino, big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Eriki anasema asante sana Roboti. Na huyu anaitwa Justin anasema tu pamoja. Na huyu anaitwa Joakim anasema kazi ya upolisi siipendi ile mbaya. Na huyu anaitwa Farida anasema Farida mimi au Farida yupi? Unanichanganya Roboti. Big time kwa comment yako Farida pia. Na huyu anaitwa Omari. Omari anasema kuwa makini na maswali yako Roboti, siku hizi umeishika serikali. No Omari, kitu ambacho nakifanya ni uhuru kabisa kikatiba. Kila raia ana uhuru wa kujieleza na ana uhuru wa kuongea pia, ili mradi tu havunji sheria za nchi. Hata wewe pia una uhuru wa kujieleza, una uhuru wa kuongea na una uhuru wa kukiri, ili mradi hauvunji sheria za nchi na unafuata katiba. Kwa hiyo hakuna kosa nimefanya, ni hayo tu. Na big time kwa comment yako Omari pia. Na huyu anaitwa Pendo anasema tu utu wako.
Big time kwa comment yako Upendo pia. Na huyu anaitwa Gaddafi anasema hakimu balaa hiyo kazi. Big time kwa comment yako Gaddafi pia. Na huyu anaitwa Queen Munya anasema ni nzuri kwa kweli, lakini inaisha vibaya. Big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Santize anasema ni kazi ya kulima. Haya, big time kwa comment yako Santize pia. Na huyu anaitwa Shukuru, big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Rilian anasema tu roboti Tanzania. Na huyu anaitwa Farida anasema sijapenda kusikia jina langu. Big time kwa comment yako Farida pia. Na huyu anaitwa Kelvin James anasema tu kuuza condom. Haya, big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Nicolaus Juma anaweka tu hizo kopa pia. Na huyu anaitwa Siombwa, big time kwa comment yako Siombwa pia kutokea nchini Kenya. Na huyu anaitwa Fatuma James anaweka tu hizo kopa. Big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Nyanzira anasema kazi ya ukahaba du, wengi wao wakistafu wanakuwa na maisha magumu au vipi? Yeye kutokea Burundi huyu. Big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Conjesta anasema hujakosea, security wa geti la hospitali, hiyo kazi ni balaa. Haya, big time kwa comment yako Conjesta pia. Na huyu anaitwa Ivan Bisman, big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Alifa anaweka tu maua, big time kwa comment yako. Na huyu anaitwa Selina anasema tu kazi ya mochwali na ualimu wa mataila, viziwi na mabubu. Na huyu anaitwa Akimani anasema tu nzuri. Na huyu anaitwa Hadija anasema tu ilikuwa kali sana. Na huyu anaitwa Desmond anasema hii kazi ya upolisi ni noma sana. Big time kwa comment yako Desmond pia. Na huyu anaitwa Hadija Washuma anasema mbona wanalala kwenye mikeka. Haya, big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Lehema Ben anasema tu nzuri sana. Na huyu anaitwa Salama anasema tu kazi ya udaktari. Na huyu anaitwa Harriet anasema asante sana roboti wetu. Na huyu anaitwa Alan anasema tu nakukubali sana roboti. Na huyu anaitwa Julie anasema tu bien sana. Na huyu anaitwa Loveness anasema upo sahihi, kazi ya upolisi imelaaniwa, watu wasamehe bure, lakini ndio uhalisia huo. Haya, big time kwa comment yako pia. Na huyu anaitwa Lukia anasema tu kazi ya umalaya. Na huyu anaitwa Veronica anasema tu unyama mingi. Kiukweli comment ziko mingi sana, na big up na big time pia kwa wote ambao mmedondosha komenti zenu, lakini kumbuka yalikuwa ni maoni tu, kila mtu ana haki ya kutoa maoni na kila mtu ana haki ya kuzungumza pia. Lilikuwa ni swali na kila mtu amejaribu kujibu ile kimtazamo wake, ni kazi gani ambayo anahisi yeye ina laana. Basi na huu ndio ulikuwa ni mwisho wa kusoma komenti kwa siku ya leo, lakini kama haujadondosha komenti yako pia, basi dondosha komenti yako, changia hii topic ya leo, dondosha umbea wako hapo chini kwenye comment, niambie eti ni sehemu gani ya mwili wako ambayo ukitazama hivi unaona come on, Mwenyezi Mungu kiukweli sema bana kaumba hiki kiungo, Mwenyezi Mungu bwana kanipendelea kinoma. Yani ni kiungo gani ambacho kwenye mwili wako unaona kabisa Mwenyezi Mungu bwana hapa kanibariki, yani hapa Mwenyezi Mungu katisha kinoma. Na mimi binafsi bana, ni nini ambacho nikikiona kwenye mwili wangu naona kabisa Mwenyezi Mungu hichi kitu bana kanipendelea nini bana, come on. Da, mimi upande wangu bana, kiungo ambacho naona kabisa ni noma, yani Mwenyezi Mungu hichi kitu kanipendelea kweli kweli bana, mimi ni ubongo wangu, kwa namna jinsi ambavyo nafikiria vitu pia, kwa namna jinsi ambavyo nafikiria vitu pia, kwa mtazamo chanya, naona kabisa Mwenyezi Mungu hapo kwenye ubongo wa ise, hapo kanipendelea kinoma, yani katisha kinoma. Wewe kwa upande wako ni kiungo gani ambacho kwenye mwili wako ukikitazama unaona da, Mwenyezi Mungu hapa katisha, yani Mwenyezi Mungu hapa kanifanyia unyama mingi sana. Unajua, dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next recap. My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name you lil though my name man, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku zitakapotoka. Na lakini pia unaweza kushow some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here.